Bala Manzoki aumia China. Wakati matumaini makubwa ya kumalizana na mshambuliaji wa Dalian Professional ya China, taarifa zinasema ameumia na inatakiwa afanyiwe upasuaji. Taarifa za uhakika kutoka jijini Beijing nchini China zinasema hadi jana Manzoki alikuwa amekosa mechi 6 za kikosi chake baada ya kuumia. Na nukuu kilichozungumzwa, aliumia katika mechi ya michuano ya kombe la FA hapa. Alikuwa anaingia na mpira baada ya kumtua beki mwingine akamkwatua ndani ya eneo la 18. Bahati mbaya Dalian hata hiyo penalty hawakupewa. Si unajua huku kuna haya mambo ya kamari, wakati mwingine anaharibu sana mpira, kilisema chanzo hicho na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, Manzoki alikuwa tegemeo kwenye kikosi cha Dalian na mkataba wake ulikuwa unaisha mwisho wa hii Disemba, kilisema chanzo hicho. Taarifa nyingine zinasema kuwa Manzoki, raia wa Afrika Kusini, amekataa kata kata kufanya upasuaji nchini China, akisisitiza atatibiwa barani Afrika. Juhudi za kumpata Manzoki bado hazijafanikiwa, lakini hofu kwa Simba kama itaweza kumsajili mchezaji aliyeumia. Simba ilikuwa imeweka uhakika kumsajili Manzoki kutokana na kutokuwa na mshambuliaji hatari wakati baada ya kuondoka kwa Dejan Georgijevic. Bado viongozi wa Simba hawajasema lolote kuhusiana na Manzoki ambaye amekuwa midomoni mwa wanasimba tangu ilipoelezwa atajiunga na kikosi chao wakati wa dirisha kubwa la usajili. Dalili zinaonyesha Simba watalazimika kutafuta mshambuliaji mwingine na si Manzoki, kwa kuwa kama kuumia kwake kunamlazimisha kufanyika upasuaji, maana yake atakuwa nje kwa zaidi ya miezi miwili. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.